Naam, karibu tuzungumze na mashabiki na wanachama wa Yanga Sports. Nipo na God Yanga, lakini kushoto kwangu nipo na Alwataan Hamza. Hawa wote ni mashabiki na wanachama wa Yanga Sports. Tutaenda kuzungumza hapa mawili matatu kuhusiana na chama lao, lakini namna gani ambavyo wamejiandaa kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya mabingwa barani Afrika dhidi ya CR Belouizdad. Tunafahamu kikosi tayari kipo tayari kuvaana kule Algeria, lakini hamasa kubwa walizozianzisha sasa hivi ni mchezo dhidi ya Al Ahly ambao utachezwa Disemba 2 ya mwaka huu 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanasema wamejipanga na alipoishia Simba kula Jumatano basi Al Ahly atahusika pia. Ni kweli tunakubaliana nao? Ngoja tuwasikilize hapa wana yapi ya kutuambia. Godi, salama.
Niko salama uswalimini, raha burudani.
Raha burudani.
Wananchi hatuna mbambamba, tuko tuna enjoy tu.
Hamza, na wewe vipi?
Mimi niko fresh kabisa ni.
Na uko fresh kabisa.
Mambo mazuri kabisa alhamdulillah. Ndio.
Mambo gani yalikuwa mazuri?
Mambo mazuri, ukiangalia Yanga atupa jeuri, bosi atupa jeuri, matokeo atupa jeuri, kwake anajipa jeuri, kumpiga madunduka tano atupa jeuri. Sasa hivi tuko Algeria.
Hamna sababu ya kununa.
Sasa hivi tuko Algeria, tumeondoka kitajiri, tuko kule yani. Wale wanaume watatuma salamu kesho Afrika.
Sawa, Godi anasema sasa hivi wanaunguruma ndani ya Algeria na watahadisia kitachokuwakuta. Ni kweli mmejipanga na mna matumaini makubwa ya kuvuna alama tatu katika mchezo huo?
Yes, yani si Young Africans kwa namna ambavyo quality zimesajiliwa msimu huu ni quality ambazo zimeongezeka tofauti na last season. Kama msimu uliopita tulikuwa na quality za kina Juma Shabani Soda Bemba, kina Yannick Bangala, akina Faisal. Sasa hivi tumeongeza quality. Quality ile ilikuwa na uwezo wa kushinda ugenini kwenye nchi za Kiarabu, kwenye nchi za Kiswahili na tulikuwa tunarudi na matokeo.
Ndio.
Msimu huu quality imeongezeka na wachezaji ambao wameongezeka ni wachezaji ambao wana quality sawa na wachezaji wa Kiarabu. Kwa hiyo imani yetu ni kubwa kwa kikosi chetu kwamba kina uwezo wa kufanya vizuri kwenye ardhi yoyote, kwa sababu uongozi ni ule ule ambao ulikuwa unafanya yale mabalaa mazito last season, ndio huo huo ambao utafanya mabalaa msimu huu. Sisi tuna uhakika kesho kwenye ardhi ya Uarabuni matokeo yoyote tutakayoyapata sisi tutayapokea, kama ni matokeo ya football, whatever the case, kwa sababu hata last season kwenye makundi
Kupoteza.
Unaogopa nini bwana?
Mimi anaogopa nini kwani?
Unaogopa nini Godi?
Anasema eti kupoteza yeye atafurahia.
Umeelewa vizuri hakuna. Umeelewa vizuri. Godi nimesemaje wanitafute tarehe 25. Mimi nishasema tarehe 25 nitafute.
Mimi nikutafute.
Yaani usiwe na wasiwasi Godi.
Uhakika.
Hatuto.
Alwata nikasema we nani?
mimi ni nani? Mimi ni nani?
We nani upinge?
Mimi ni nani? Mimi sipingi bwana. Kama kasema Alwataan, mimi sipingi. Msikize Alwataan.
Kakwambia kwanza mnara unasimama huko huko.
Bwana, kwangu mimi ndio maana nasema tu Watanzania kwa sasa na Wanayanga, dua ziwe nyingi.
Huyo Alwata.
Timu yetu sisi ina uwezo wa kufanya maajabu, ina huo uwezo. Kama imeweza kufanya maajabu na Klabu Africain Tunisia, imeweza kufanya maajabu na TP Englebert Mazembe Congo, imeweza kufanya maajabu dhidi ya USM Alger Algeria, yani Rivers sijui wale South Africa kule.
Mazembe. Ndio.
Tumefanya maajabu mengi sana ya mpira chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said. Tuna uwezo wa kufanya tena maajabu. Alwataan amesema mimi ni nani?
Upinge. Lakini sasa anachowaona Alwataan au mchezo dhidi ya Al Ahly bwana.
Wewe Godi.
Huu naye vipi?
Mimi nakwambia usiwe na wasiwasi wote. Ndio maana umeona sisi mechi ya Belouizdad hatuiongelei.
Wala hamna peni.
Sisi kawaida tuna yani tukionja lazima turudie. Ndio kawaida ya Yanga ni.
Kwa hiyo huu mchezo sio mule.
Tukionja kitu lazima tufanyaje? Lazima turudie.
Mkionja
Yani tumeonja na rudia kuonja tena.
nani ulimonja?
Umeelewa vizuri? Wewe fuatilia mwenyewe yani. Ndio maana tumetoka pale pale tumerudi na tunarudi tena pale pale. Umeelewa vizuri hapo? Yaani wana Yanga nawaambia ni msiwe na wasiwasi na wote, msiwe na mawazo na wote. We alipieni Azam. Umeelewa vizuri, lipieni nini?
Wawe mubashara.
Mwe mubashara, umeelewa vizuri sio hapo? Wenye mabando sio YouTube, sio hawana TV, nunueni mabando wekeni. Kaeni kesho mchoto kwa saa 4, si ndio? Tulie nyumbani baridi na kakamvua aka. Wewe weka tu kawa yako pembeni, usiwe na wasiwasi. Angalia, ona wanaume tunakuja kuonesha namna gani, jinsi gani ya kushinda Uarabuni. Kuna timu haijawahi kushinda Uarabuni dakika 90.
Kuna watu wanajawahi.
Hakuna timu imeshinda Uarabuni dakika 90.
Ila
Hiyo rekodi zaidi ya Yanga hakuna, haijawahi kutokea. Kuna watu wameshinda Uarabuni kamkumbe kamkumbe. Umeelewa vizuri?
lakini ushindi huo.
Lakini sisi dakika ngapi? Dakika 90. Tunakwenda kurudia kile tulichokifanya msimu ulioisha.
Msiogope, msitishwe. Current form sisi na Belouizdad ni underdog. Anakwenda kesho. Wao ni underdog. Wanatakana uelewe.
Belouizdad underdog kumbe.
Wewe uamini? Hasa Belouizdad amewahi kucheza finali gani ya Champions?
Bwana, katika ligi yao kule wanawasha balaa.
Kaligi kao ka nyumbani ni kaligi ka kawaida sana. Yaani hasa FAR Rabat hayuko Champions League, yuko anaongoza ligi. Na hata Champions League kashatolewa huyo FAR Rabat anayeongoza ligi ya Algeria. Sasa ndio nini?
Lakini wanaminyana ligi ya kule bwana, wanasema Yanga aingie kwa umakini zaidi.
Muulize Belouizdad kwenye nafasi za timu bora barani Afrika yuko nafasi ya ngapi? Na Yanga yuko nafasi ya ngapi?
Yule yupo nafasi ya 6.
Ndio maana sisi umeona hapa akili zetu sisi zote ziko mbele ya National Ahly kwa sababu timu bora tano zinazogombania timu bora ya mwaka ya Afrika iko Al Ahly, iko na Yanga.
Nafasi ya 6 yupo.
Hapo katikati hao wengine waliopo wanacheza na timu ndogo ndogo. Sisi ndio tunapambana wakubwa kwa wakubwa.
Nani mbona mtani ana mechi dhidi ya ASEC hapa kesho.
ASEC nafasi ya ngapi Afrika? Hata timu bora 10 hayupo ASEC Mimosas. 10 zinazogombania za timu bora za msimu hawamo. Yeye mwenyewe Dunduka hayumo.
Lakini tukimzungumzia ASEC katika michuano ya klabu bingwa anakuwaga wa moto sana. Kwa mtani wenu ana kibarua kizito.
Nani? Nani wa moto?
ASEC Mimosas ana Simba.
Ana wewe bwana wewe achana nao hao, sio tutaki kuwazungumzia, hautaki kuwapa promo, hatutaki kuwapa marriage. Sisi mgomvi wetu na lano, maana leo tumefungua hamasa rasmi kuelekea mechi ya tarehe 2, tumeizindua leo. Kina Alikamu wakirudi wanakuja kujazia nyama. Umeelewa vizuri? Wanakuja kufanya nini? Wanakuja kujazia nyama. Sisi tumeanza leo, kesho tuna program, kesho kutwa. Yaani sisi tunakwenda mpaka tarehe ngapi? Mpaka tarehe 1 ndio kilele. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo moto utawaka mkubwa sana. Tutavuka mpaka maji.
Na Mpenja
Tutavuka mpaka maji. Umeelewa? Yaani tunatembea Tanzania nzima.
Jamani. Subiri, aliwata ni subiri goli subiri. Wananichanganya. Mimi kwa takwimu zangu nazozifahamu ilikuwa ni 2016 March tarehe 16. Simu nini Yanga dhidi ya Al Ahly walipokutana hapa katika dimba la nyumbani Benjamin Mkapa 1-1 ndio ilikuwa mchezo mlipotoka, lakini Machi 22 mkaenda kurudiana. Sasa hivi mnarudiana tena. Mwaka huo 2016
Ilikuwa ngapi ya pili moja
ngapi?
ilikuwa 2-1 mlifungwa.
Ndio, umeelewa tulifunga ngapi?
Yule Al Ahly yule na wa sasa hivi wanasema amebadilika sana.
Amebadilika nini sasa?
Anauwasha.
Hao wenyewe watoto wa nje ya ndoa. Umeelewa vizuri, wangekuwa na timu walikuwa wanafanya vizuri kwa sababu hawana timu. Al Ahly haja acheze vile hivyo chana watoto wa nje ya ndoa. Mwambie aje acheze vile kitamkuta. Shemeji zake si umeona kilichomkuta? Mwambie aje acheze vile. Alafu ataona nini?
Wanasema Tanzania hii wa kubishana na Al Ahly mpaka wakafika hatua ile ni Simba peke yao.
Sio kweli wewe bwana. Ngoja tukwambie. Hivyo unakumbuka National Ahly inacheza na Yanga mpaka Said Banuzi anakosa mkojo wa penalty. Tuenda nao penalty. Dunduka shai kucheza na Al Ahly mpaka kwenda naye penalty.
Sasa mbona anasema kwamba yeye ndo mbabe wa Al Ahly?
Alisha kumfunga Al Ahly Benjamin Mkapa, sio wenyewe tushamkanda sana.
Hiyo mechi moja anazungumza huyu extra time.
Mara ngapi?
Yaani tumeenda kufa si extra time dakika ya mwisho.
Dakika za mwisho
Sasa extra time hiyo anazungumza 2-1.
Umsikilize.
Tumeenda kufa si extra time.
ndio.
Tuliona mwenye mziki ulikuwa sio mchezo wa Arabu, walifanya kila aina kwa mbinde kweli kweli. Sisi ndio tunajua kucheza na wale. Umeelewa vizuri? Wale sisi wanatujua, sisi ndio mabingwa wao.
Kwa hiyo nyinyi ndo mabingwa.
Huu kubwa leo Simba na heshima kimataifa, heshima ipi? Tumeshinda mechi 6, unamuogopa anayekupiga au unamuogopa unayempiga? Unamuogopa yupi? Wewe unataka umuogope yupi, anayekupiga au unampiga? Unataka umuogope yupi?
Anakupiga.
Sasa nani kashinda mechi nyingi?
Kwa hiyo sasa
Nani anataka aogopewe?
Nani atakayekupewa?
Anataka aogopewe nani? Anayeshinda ama anayefungwa?
Yanga ndo wababe. Kwa hiyo ifike mwafaka Yanga.
Sisi ndio wababe, mechi 6. Nataka tutengeze rekodi sisi, kutengeza pointi nyingi kuliko mtu yoyote hapa East Africa Mashariki. Yaani sisi kila siku inatakana wajifunze kupitia sisi. Wamekubali sisi tuwafikie na tuwapite. Walikuwa mbele, sisi tunahangaika. Leo tumewakuta na tumewaacha. Hiyo nafasi walioshikilia si namba 9 suba na ile ya Barani Afrika wanashika. Wameelewa vizuri? Wakaina, lakini sisi hiyo baada ya muda mchache itakuwa story nini? Itakuwa story ni sisi mabingwa. Umeelewa vizuri? Sisi tuna malengo, sio kucheza robo. Umeelewa vizuri hapo?
Wanasema malengo yenu yalikuwa makundi.
Malengo yetu sisi ni kombe.
Nani?
Wana makundi nusu kwa makundi.
Wale wewe, mimi nakwambia leo Mpenja TV atokee shabiki yoyote wa Madunduka aniambie, yeyote wa Madunduka au Makolo au wa Mongoli ambaye anasema Madunduka wamewahi kuwa bora kwenye mashindano ya kimataifa, niambie ni mwaka gani?
Wa Simba. Ndio.
Yaani wewe tsunami, wewe mwenyewe si una data kama mwandishi Mpenja TV.
Ndio.
Niambie sasa hivi wewe Simba unawajua wewe.
Wamewahi kuwa bora mwaka gani kwenye mashindano ya kimataifa?
Wameshiriki michuano ya ligi kuu mara 3 mfululizo.
Ya michuano ya kimataifa.
Hey, kubwa.
Kushiriki ni yani kushiriki ni jambo moja, kufanya vizuri ni jambo lingine. Mimi nazungumzia kufanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa. Hawajawahi kuwa bora. Na ndio maana nakwambia Yanga ni bora kwa sababu Yanga imewahi kuwa bora kwa sababu fainali unayoiona wamecheza na USM Alger, unayoiona, yes, ndio imefanya Yanga imeingia kwenye tuzo za timu bora ya mwaka ya Kafu, na imeenda imeingia kwenye top 10, ikaingia kwenye top 5 ya timu bora ya mwaka.
Ile ya shirikisho. Ya
Madunduka mwaka gani wamewahi kuingia kwenye timu top 5 ya timu bora ya mwaka ya Kafu? Kama waliwahi kufanya vizuri, hawajawahi kukanyaga hizo level za timu bora, hawajawahi kutoa mchezaji bora wa mwaka wa Kafu kwenye tuzo, hawajawahi. Wameenda kushiriki kigoli bora, yani kigoli cha kamkumbe kamkumbe ambacho hicho kile cha Sako ambacho saizi wamefungiwa, Jamali wapa goli bora, saizi anawadai mpaka wamefungiwa na usajili wenyewe, hataki hata kusajili.
kigoli gani? Sasa unaamini kwamba watashindwa kulipa deni?
Sasa kama walikuwa wanaweza kulipa, kwa nini wasilipe mpaka wazalilishwe? Si washaingia aibu. Wewe Yanga ushawahi kumuona kaletewa barua anadaiwa na anapita huko sio?
Ni madeni hamna kwa hiyo goli.
Sasa na madeni.
Hamna madeni kabisa.
Tajiri JSM unadaiwa nini? Wewe una engineers unadaiwaje? Unalipa kwa mikakati. Mtu anakudai, unaenda naye, unapatana naye, maisha yanaenda. Wewe unadaiwa kabisa mpaka unaletewa barua.
Kwa
Yaani wale ukitaka kujua madunduka maisha yao magumu, sio tu kwamba wanadaiwa, wamepangisha hadi pa kulala, yani wamepangisha nyumba yao ambayo Msimbazi ilijengwa miaka yote ya kukaa kwa ajili ya eneo la klabu, wamelipangisha. Jinsi walivyo na ziki, wamepangisha jengo zima, yani pale wamelipangisha, hawana hata pa kulala.
wameenda kuhamia mjini hakuna.
Jezi wanaenda kutoza mchongo. Hebu hali aje?
Alo Azan, unamsikia anazungumzia jezi, eti jezi za mtani za mchongo.
Ndio. Za mchongo kuna jezi matambala yale. Yale matambala bwana, kuna jezi iko Yanga. Na mimi nakwambia kabisa Mpenja TV, mmekuwa na maneno mengi ya kutaka kunyeleli. Jezi ya Yanga imetambulishwa jana. Na imetambulishwa jana.
Hadi yenyewe imetambulishwa jana.
Na tunavyozungumza hivi jezi ya Yanga ni sold out. Tunakupeni hiyo. Hii kakaeni nayo.
Jezi ya Yanga sold out.
Sisi nakwambia sold out, tushamaliza jezi sisi. Ndio maana tukaamua kwa sababu tushanunua zote. Kwa hiyo tutulie kwa sababu tarehe 30 tuna jambo. Jambo tena kubwa mno. Ndio maana tunaamua sio kama mseme oh zimechelewa, ziko jezi.
Zote zishanunuliwa.
Zote zina mwezi ziko hapa ndani. Tanzania zishenge zina mwezi. Na zote zishafanyaje? Tumesema wachezaji kesho wavae, alafu wachezaji warudi. Tuna jambo kubwa mno la kutetemesha nchi. Ni wiki ya mlali.
Kwa nini?
Tarehe 30 ndio sisi ndio tutatoa jezi kwa sababu tuna mambo makubwa mno. Kwa kesho watavaa wachezaji.
Uwanjani.
Wapambanaji yani, umeelewa vizuri? Alafu tunasubiri rais arudi. Tarehe 25 rais anarudi na timu inarudi. Ndio sasa hapo tunapanga mikakati, ndio tunavaa jezi zote. Kuna bonge la surprise wananchi. Umeelewa vizuri? Ila surprise hili huwezi kulipata, nunua tiketi. Kuna bonge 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 la surprise. Halijawahi kutokea katika nchi, chukueni hiyo, ondoke nayo. Ila nunua tiketi, kuna mfumo siziko tayari. Anza kununua tiketi. Umeelewa vizuri hapo? Anza kununua nini? Kufikia tarehe 30 unataka nini? Robo tatu anje ifanye nini? Tutakuwa tushajaza. Anzeni kununua tiketi kwa wingi. Alafu jezi zitakuja tarehe 30.
Sawa, mimi ninachofahamu hapa nachoondoka nacho leo hata nilichoniba pamoja na God Yanga, rais ama kiboko ya madunduka. Tunaweza tukamuita hivyo. Amesema jezi zote ni sold out. Sijui ni kweli ama sio kweli. Kinachobaki hapa ni kuamini tu. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Ulikuwa na mimi naitwa Kaina, utanipata hivyo kupitia kurasa yangu ya Instagram kama _KainaTZ. Nyuma ya kamera ulikuwa na Bruno Kalolela. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana.